Kuna watu wanaenda kufaulu katika hii mwaka. Bwana asifiwe sana. Na ninakuambia ya kwamba hautashindwa. Na ndio mwisho wa mwaka niliwaambia ya kwamba tukiwa watu wanyenyekevu, tuwe watu ambao wanasukuma ajenda zao na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukinyamaza na Mungu anasema tumuite, saa zingine hautafanya nini? Hautamuona. Maana kuna mwingine anamuita Mungu kuja pande hii, mwingine anamwambia si Mungu ukuje pande yangu, si Mungu ukuje uniangalie. Na ninajua ya kwamba kuna milango huwa inafunguka kwa sababu ya sauti zetu za midomo peke yake. Bwana asifiwe sana. Unasema ya kwamba mimi ni mshindi. Haleluya. Na ni kweli, kutoka pale unaanza kutembea na ushindi kwa sababu Bwana ametia muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunaona ya kwamba katika Waamuzi malaika wa Bwana anamtokea Gideoni, anamwambia habari shujaa. Akamwambia na wewe ni nani unaniita shujaa? Unajua wakati mtu amefinyika haonagi kushinda. Wakati mtu ameangushwa chini haonagi kama anaweza kuamuka na aweze kutembea tena. Bwana Yesu sana. Lakini wakati mtu amesimama na amemkaribisha Bwana, Jehova anajidhihirisha. Maandiko inasema ya kwamba Gideoni akamwambia, unaniita mimi shujaa, na hii ngano ninavunavuna hapa, ninavuna nikichimbia mashimo nifunike, kwa sababu Wamidiani wametufinyilia. Bwana Yesu asante. Kumbe Mungu alikuwa amepeana ruhusa, mwisho wa Midiani ulikuwa umefika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mimi mwaka huu ni mshindi kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwaka huu wewe ni mshindi, sio kwa sababu ya majina ya wanadamu, lakini kupitia kwa jina la Yesu Kristo nimekuja kukuambia wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anamwambia Joshua, be strong and be determined. Haleluya. Kuwa na nguvu. Haleluya. Sijui kama wewe unasikiaje? Kuwa na nguvu katika Kristo ndio ukaweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka nikueleze ya kwamba kwa hizo dakika kidogo, nataka niwaambie ni mambo mangapi ama ni jambo gani utafanya ndio uweze kufaulu katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ile kitu imefanya tushindwe ni kufanya mambo kikawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mimi mwaka hii sitafanya kikawaida. Mwaka huu sitafanya mambo kikawaida. Sitafanya kikawaida kwa jina la Yesu. Amen. Haya, fungua pamoja nami katika kitabu cha Yoshua. Yoshua. Yoshua chapter number 1. Chapter number 1. That is in the Old Testament, Joshua. Old Testament, Joshua chapter number 1. Yes. Joshua chapter number 1. Chapter 1 and verse 1. Ya Kiswahili ndio ninasoma. Najua ya kwamba Bwana atatubariki. Nimesema ya kwamba leo topic yetu how to win 2024. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jinsi gani tutaweza kufaulu ama kushinda katika mwaka huu wa 2024.
2024. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mambo huwa naangalia sana. Unapata ya kwamba ukiweka Mungu mbele na uanze kufanya yale wewe unafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua vizuri kuna mahitaji uko nayo, na in fact anaweza kuitimiza hata wewe bila kumwambia. Haleluya. Lakini Mungu sometimes anapenda kupulisiwa ama tutasema aje kwa Kiswahili? Hiyo kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua that is why anasema in the book of Matthew. Bwana Yesu asifiwe sana. Niite nami nafanya nini? Nitakuitika. Unitafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamtafuta na anasema utafanya nini? Utamuona. Anasema gonga gonga. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nitafanya nini? Lakini kuna uwezekano ukipita katika mlango na Mungu anajua unataka kuingia, afanye nini? Awe asiana wewe isiweka wazi tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati Mungu anataka umtafute, kuna wakati Mungu anataka umuite, kuna wakati Mungu anataka umuombe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati huu sasa. Nimesema ni vile tutaweza kushinda, tuwe washindi katika mwaka wa 2024. Na kwa sababu ni Sunday ya kwanza, nataka tuangalie kitabu cha Yoshua na ni chapter number 1. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, koma, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema. Bwana Yesu sana. Sasa hapo kuna mambo mawili. Tumesikia ya kwamba baada ya kufa kwake Musa ambaye alikuwa ni mtumishi wa nani? Eh? Alikuwa mtumishi wa nani? Naye Yoshua alikuwa mtumishi wa nani? Musa, Yoshua alikuwa mtumishi wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio watu wanaanguka mtihani. Maandiko inasema ya kwamba baada ya kufa kwake mtumishi wa Bwana Yoshua, mtumishi wa Bwana Musa, naye Bwana akatokea Yoshua ambaye alikuwa ni mtumishi wa nani? Wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo linanifurahisha. Wewe unafikiria Mungu alitokea Yoshua tu? Si alikuwa mtumishi? Mtumishi ni kusema namna gani? Najua watu wanasema sio huyu ni mtumishi. Huyu ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu anafanya nini? Ni mtu anatumika. Na kwa sababu Yoshua alikuwa mwaminifu kwa Musa, na Mungu alikuwa ametafakari na akaona na huyu mtu ni mwaminifu. That is why maandiko inasema Musa alikuwa anatumikia Mungu, naye Yoshua alikuwa anatumikia nani? Musa. Kwa hivyo hakuna siku Mungu alikuwa anaongea na Yoshua, alikuwa anatembea anaongea na Musa. Musa naye anaambia nani? Mungu amesema twende. Haleluya. Mungu amesema tusimame. Una imagine Mungu amesema tuende kwa mlima. Unajua Yoshua hapo anauliza swali, yeye anabeba bagi, anabeba. Sio alikuwa anabeba nini? Sasa yeye anaenda tu akiwa kwa nyuma ya akiwa na Yoshua. Yoshua ndiye huyu, Musa anaenda, wanafika kwa mlima. Yoshua anaambiwa kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nataka kusema namna gani mwaka hii? Haleluya. Ukitaka kushinda, be in the presence of the Lord day and night. Usiku na for 12 hours ya mchana utembee na Bwana, na 12 hours ya usiku utembee na nini? Na ninakwambia utaweza kufaulu na kuwa mshindi. Maandiko inasema ya kwamba baada ya kufa kwake Musa, Haleluya. Sio Yoshua aliita Mungu. Eh? Bwana Yesu sana. Ni watu wangapi wanatafuta kuongeleshwa na Mungu na hajaongea? Eh? Kwa sababu kuna mahali kuna kelele. Sometimes unajua kuna jambo, unajua kuna wakati nilikuwa naangalia mambo ya Elisha. Elisha anaenda kwa mto na kanyungu. Unajua alikuwa tu alitembea na kanyungu tu. Akaitisha na aliitisha huko, hakukuja nayo. Alitafuta kanyungu na akasema niwekewe chumvi na kawe mpya. Akaenda akafika kwa mahali kisima imeanza na akasema kutoka leo hii maji ikue safi. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa sababu alikuwa na Bwana Mungu, naye akaona ya kwamba na huyu mtu ni mtu mwaminifu.
Haleluya. Na amesema maji ikuwe safi. Maji ikawa safi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa mwaka huu wacha Mungu usimwambie akuongeleshe. Haleluya. Wacha kuita Mungu akutembelee. Bwana Yesu asifiwe. Be in the presence of the Lord. Kuwa pamoja na yeye. Haleluya.
Wakati mitume walisimama na Bwana, wakaanza kutembea na Mungu, wakawa watu waaminifu. Roho wa Bwana aliwatangulia mahali popote walitembea, hakuna roho iliwafinyilia,
maana Jehova alikuwa pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu inatusumbua ni kuita Mungu atuongeleshe na hatuko kwa presence yake. Nirudie tena. Ile kitu imesumbua Wakristo wengi. Wengi Wakristo, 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 Wakristo
wote wanamwambia Bwana, ninatamani uniongeleshe, lakini matendo yao
hawako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is why Joshua alikuwa mwaminifu kwa Musa. That is why anaitwa mtumishi wa nani? Wa Musa. Na wakati Mungu aliangalia akaona huyu mzee amefikisha miaka, maana maandiko inasema ya kwamba Musa akafikisha miaka 120 akiwa na nguvu. Haleluya. Hakuna kitu alipungukiwa nayo, na hilo neno huwa linanitia nguvu zaidi.
Nikimwambia Bwana, nitanena kwa uwezo wako, sitapungukiwa na kitu, kwa sababu ninakuita Mungu. Naomba ukaenende pamoja nami, Bwana ukaniongoze, unitangulie, kwa maana Mungu ni mwenye uwezo, lazima atakushindania.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia Mungu ni mwaminifu. Ukiwa kwa presence ya Bwana. Haleluya. Usibadilike kwa sababu umeona mchungaji. Usibadilike kwa sababu mwaka ni mpya. Be in the presence of the Lord day and night. That is 24 hours. Hakuna siku shetani atakushinda. Si Mungu mko na yeye. Lakini watu wengi wanakuwa kwa presence ya Mungu kwa dakika kidogo.
Sasa ni wakati wako, mwambie Bwana, ninataka Mungu nitangulie. Baada ya kufa kwake Musa, Yoshua mtumishi wa Musa,
Haleluya. Mungu akajileta. In fact, yeye hata hakuwa anajua. Joshua hakuwa anajua atafanya nini. Si hata yeye alikuwa anangoja, anashangaa. Na Mungu ndiye alitokea akamwambia sasa Joshua enda. Bwana Yesu sana. Ile shida tuko nayo ni kujiongoza. Bwana Yesu sana. Ukijiongoza utaanguka. Wacha niwaambie, sometimes ukitulia katika Bwana, watu wote wengine wataona wewe ni mjinga, wengine wataona kama wewe uko namna, lakini ukitulia katika Bwana, Mungu huwa anakuja na kushika mkono. Bwana Yesu sana. Thank you my son. Mungu alimwambia Joshua namna gani? Acha tusikie sasa. Baada ya Mungu kunena. Wacha na sauti ya wanadamu, ya Mungu. Ya Mungu mwaka hii.
Haya, mtoe Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa. Haleluya! Ninataka niwaambie ya kwamba hakika kuna agano la baraka. Ukisimama katika hali ya Bwana Mungu wetu hata kuaibisha. Maandiko inasema ya kwamba wakati Mungu aliongea, Mungu haongei kushindwa, Mungu anaongea Mwambia Yoshua, nilikuwa nimeapa na nikamwambia Musa, kuna mashamba nimeweka, kuna shamba nimeweka. Watu wengi wamekaa na kulemewa, wengine wamekaa na udhaifu, lakini siku ya leo nimekuja kutangaza wewe ni mshindi, kwa sababu sasa Mungu anaongea, anasema tuvuke mashamba ile tutakanyanga juu yake. Ninataka uanze kukanyanga kanyanga, useme kutoka leo ninakanyanga, ninakanyanga na nyayo zangu zinapokea ushindi katika jina la Yesu. Mungu akamwambia Yoshua, mahali mutakanyanga, mahali mutapitia, na hizo mashamba zitakuwa zenu mwaka huu wa 2024. Haijalishi watu wanasema namna gani, lakini I came here, ninatangaza, nimekuja kutabiri ya kwamba mwaka huu watu watabarikiwa. Be in the presence of the Lord day and night, na utaona vile Mungu atakutenda. Haijalishi umefinyika, walikuwa wameona mwisho. Yoshua hakuwa anajua vile atafanya, lakini wakati Mungu alishuka, ninajua kuna kitu ulikuwa umejishikilia, kuna kitu ulikuwa umetumainia. Yoshua imani yake ilikuwa kwa Musa, lakini Jehova akakuja akamwambia Yoshua, sasa amini, ninakuvukisha, unaenda kupokea mashamba, unaenda kubarikiwa kwa sababu ya Jehova. Ashangilia Bwana, salimia mtu mwambie huu ni mwaka wangu. Sema huu ni mwaka wangu. Sema huu ni mwaka wangu. Sema huu ni mwaka wangu katika jina la Yesu. Yeah! Haya, haya, haya! Kumbe Mungu anatenda kitu. Wakati Yoshua alikuwa amechanganyikiwa, tunaweza kuwa hatujui, lakini Jehova anasema tunaenda. Hebu imagine mahali mtakanyanga.
Eh? Na wakikosa kukanyanga wasimame, si wangepata kitu? Sianze kukanyaga kwa imani sasa. Eh?
Kwa imani ninakanyanga, kwa imani ninakanyanga, kwa imani. Jehova, mwaka huo ninaamini ya kwamba Jehova, kwa imani usiku na mchana, mahali popote nitakanyaga. Yesu mwana wa Mungu, unaenda kunipigania katika jina la Yesu.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimwambia Yoshua asimame vizuri. Haleluya. Ndio apokee. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu zinapotea kwa maisha yetu kwa kutokuwa tumesimama. Bwana asifiwe sana. Mimi ninaamini hali yangu inaenda kubadilika
kwa sababu ya Bwana. Yeye anza kutabiri, useme mimi sitaishi kwa udhaifu, sitaishi kwa unyonge, sitaishi kwa kulemewa, nitaishi na Jehova yule ambaye ananitia nguvu usiku na mchana. Nitaishi na Bwana, nitaishi na Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana. Najua ile jambo linanifurahisha na Mungu. Hebu imagine Mungu amekaa na wewe na anakutazama. Anaona huyu sasa. Unajua Yoshua hakuamini yeye ndiye anaenda kufanya hiyo kazi. Na kama vile uko hapo, unaweza kuwa huamini kuna kitu Mungu anaenda kutenda, lakini Jehova anakuaminia. Pamoja nami tunavuka. Biblia inasema namna gani?
Tangu jangwa hili la mlima huu wa Lebanoni
mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Haleluya! Kule unaambiwa utapokea. Kuna wa? Ha? Si unasikia kuna Wahiti? Bwana Yesu sana.
Jehova.
Maandiko inasema ya kwamba mimi sitarithi magonjwa, mimi sitarithi mateso. Wakati Bwana aliapa, alimwambia Yoshua, mahali pote mtakanyanga kutoka machweo mpaka mto Furati, kuna watu wanaitwa Wahiti, kuna watu ambao wamekamata, kuna watu ambao wamekalia, lakini tukikanyanga wanaondoka, tukikanyanga wanaondoka, tukikanyanga wanaondoka, tukikanyanga wanaondoka, tukikanyanga wanaondoka, katika jina la Yesu Kristo. Ninataka nikwambie kuna Jehova. Wakati alitazama akaona uaminifu wa Yoshua, akamwambia simama. Nataka kila mtu asimame kwa imani, aseme na nitavuka. Walionichimbia kaburi, hiyo sio yangu, mimi ninarithi katika jina la Yesu. Walionipandia magonjwa, hiyo sio yangu, kwa sababu niko na Bwana. Yule ambaye niko na yeye, huyo ni mshindi, huyo sio wa kuhangaika, huyo sio wa kunung'unika. Anamwambia Yoshua, be strong and be courageous, kwa sababu kuna Wahiti. Sema sitafungiliwa, sitafungiliwa. Wahiti lazima waondoke
Waiti lazima waondoke kwa maisha yangu, kwa baraka zangu, katika jina la Yesu.
kwa maisha yangu na kwa baraka zangu katika jina la Yesu. Hatuketi kidogo katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati nilikuwa nalitafakari hili neno, nikamuuliza Bwana, ni kweli? Bwana akaniambia ni kweli. Haleluya.
Amen.
Yule ambaye ataamini pamoja na mimi siku ya leo anaenda kufaulu katika maisha.
Yes.
Wewe usijali, haukukuja duniani by the way ati hivi hivi kupita pita, haukukuja uhangaishwe na watu.
Yes.
Jehova aweke ujasiri, maana nimekuambia ya kwamba ukiwa in the presence of the Lord, be courageous and be strong.
Oh. Oh.
Ukipita watu wanasema na huyo ni fulani. Ninataka nikuambie ya kwamba wewe ni mshindi katika Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio niliwaambia sometimes be courageous, be strong.
Amen. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu wakikwambia hauwezi, sometimes sema unaweza, Vincent.
Yes.
Be strong. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka hazionekani hapo karibu. Hapana, ziko chini, lazima uchimbe. Na ndio unaona huyu jamaa alikuwa amelimia sana. Wameka, unafikiria huyu mzee amekaa 120 years. Sasa hivi wanaongea na Yoshua, ako mtu mkubwa, sio kijana. Bwana Yesu sana. Yes, ni mzee. Ni mzee. Na wamekaa pamoja kwa miaka nyingi. Bwana Yesu sana. Wakati walikuwa wametumwa walikuwa 40s. Waende wakapeleleze nchi. Watu wakakuwa na shaka, wakakaa miaka ingine 40. Sasa hawa ni watu wa 80 years ndio wako hapo sasa wazee. Bwana Yesu sana.
Amen.
Lakini Jehova alitoa baraka zake kwa sababu alikuwa nazo. Bwana Yesu sana.
Amen.
Mungu hajashindwa kututenda mambo mema.
Kweli.
Hapana. Niliwaambia siku nyingine hapa, nikawaambia andika kibao Habakuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa na Bwana, hebu andika maono yako kwa namba kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio kila mtu akipita anafanya nini?
Nasoma.
Anasoma. Ndio niliwaambia hata kibao ya kanisa weka kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio watu wakipita wanasema haya, hapa kuna Bwana kanisa ya Christ Grace. Kwa sababu Jehova ni mwaminifu, kupitia kwa kibao wengine wataingia, kupitia kwa kuandika kwa mawazo yako kuna mahali utafika.
Yes.
Mahali kwingine hawatukuwa tumewekwa tufike. Hapana. Sasa tungefika aje na watu wetu hawakufika? Na shetani ako na limitation zake. Si unaenda kufika unasema nataka kununua kagari, unaulizwa kwenu nani alikuwa naye? Mwingine anasema hata barabara hafanya nini? Hata barabara haku.
Hakuna.
Sasa Vincent ukiambiwa kwenu hakuna barabara, unaanza kushangaa ni kweli.
Tunapitiaga kwa njia ya nyasi. Hii itapitia wapi sasa kali? Nilikuwa nataka kununua shamba. Unaambiwa ya kwamba kuna mtu amewahi kununua hata kadhono. Bwana Yesu sana. Nani?
Na hayo mambo unajua inakuwa ndio unaona hata wakati Yoshua aliamka akasema tunaenda kuvuka,
ile kitu ilimsaidia ni kubeba sanduku la agano.
Oh yes.
Haleluya.
Akatembea na Roho. Ukiwa pamoja na Yesu, ninakwambia ya kwamba hakuna roho itakushinda. Waganga watakuona lakini hawatakuweza, watakuendea lakini hawatakushinda. Utagonjeka lakini hautakufa. Watakuona ukiwa umepona, hautagonjeka magonjwa yao.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Unasema mwili wangu ni antivirus, au virus yoyote. Kwa sababu ya nini?
Yes.
Dakika kidogo, kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Biblia inasema namna gani? Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Jehova anasema kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa, akamwambia Yoshua, nitakuwa pamoja na wewe, sitapungua, nitaenda nikiongezeka. Bwana atakupanulia njia. Mungu wetu anaenda kuwa na watu wake. Ninataka nikuambie, be strong and be courageous, be in the presence of the Lord. Mungu atakuwa na wewe, Mungu atakuwezesha, Mungu atakushikilia, Jehova atakufunika, hatapungua, hatakuwa na wewe kwa ndoa yako, hatakuwa na wewe kwa familia yako, hatakuwa na wewe kwa biashara yako. Mungu hatapungua, anaenda kutenda jambo katika jina la Yesu.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Si upokee hiyo, inua mkono upokee.
Amen. Hey.
Apokea, Mungu akawe na wewe katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Unajua kama kuna kitu ninapenda ni kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukitembea na Mungu hausikiagi hofu na hausikii uoga.
Amen.
Ukitembea na Mungu. Ndio nimekuambia the last point.
Mungu.
Joshua ameambiwa mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa ya kwamba kila dakika usiku na mchana akae na Mungu.
Na Mungu.
Alafu akaambiwa ya kwamba awe mtu aliye na nguvu na aliye strong and courageous. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hauwezi kuambiwa ya kwamba vitu zingine, that is why Mungu hapendi waoga. Kuna vitu hautapata ukiwa muoga. Bwana Yesu sana. Wewe utakuwa ukipotea lini? Mpaka unakaa nyuma ya watu. Wengine wanapokea, wewe haupokei. Wengine wanaendelea, wewe hauendelei. Na umenyamaza.
Eh.
Nataka mtu anaongea. Haleluya. Naenda ukitabiri katika Bwana. Bwana Yesu sana. Yes, unapitia. Hata ukienda hata even huko na huko juu kabisa, Nairobi ya juu kabisa huko. Haleluya. Unapitia. Saa zingine unaenda kutembea ukisema ya kwamba Bwana ulisema mahali tutakanyanga. Bwana tunapokea.
Yes.
Tengeneza njia nikaweze kupata nafasi hapa katika
Jina la Yesu. Haleluya. Jehova ni Mungu ambaye ni connector, anaunganisha njia.
Ndio.
That is why Joshua ambaye alikuwa ni mtumishi wa mtu akawa mtumishi wa Bwana na yeye akatengenezwa akawa na nguvu. Mungu anamwambia kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa, haleluya, nitakuwa pamoja nawe. Be courageous and be strong. Haleluya. Alafu ya mwisho akaambiwa ya kwamba be sure that you read the book of the law. Hallelujah. And be sure that you read the book.
Bwana Yesu sana. Ati kwa hakika ujue ya kwamba yule ambaye alikuwa na kuongoza Sheria alikuwa anafuata, kuna agano ilikuwa ameibeba. Kwa hivyo na wewe Yoshua, na usiachilie hiyo. Nimekwambia ukitaka Mungu akushindanie,
Tembea na agano la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma maandiko, tembea na neno la Bwana, ndio Mungu aweze kufanya ukafaulu. Hakuna Muhiti ama Muhivi ama Muyebusi ama Mkanaani ataweza kusimama. Maandiko inasema hakuna mwanadamu, in fact, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Tunapoenda kuomba na kila mtu anaposimama useme na hamtakuwa na mtu atakayesimama kinyume na familia yangu. Hakuna chochote, hakuna pombe itakayozuilia watoto wangu kufaulu katika maisha. Hakuna bangi itakayezuilia, hakuna mama atakayechukua ndoa yangu, hakuna mzee atakayeingia kwangu, kwa sababu maandiko inasema no man will stand.
Soma ya Kiingereza, soma ya Kiingereza, soma ya Kiingereza. Chapter 5. Yes, soma chapter 5, yes.
No man shall be
Aya, soma.
No man shall be able to stand before you all the days of your life.
No man shall be able to stand before you all the days of your life. Hakuna mzee, gutire muthuri kana mutumia, gutire mundu, no man, no man. Kwa mwaka huu hakuna roho hata moja iwe imetumwa na nani itaweza kusimama, maana Jehova amesema anaenda kukupigania, kwa maana yeye ni mwenye uwezo katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu sana. Tusome nine ndio tumalize kwa sababu ya masaa. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu sana. That is nine.
Kwa sababu